Mimi kwa kweli haya majiko naona yamenisaidia. Haya majiko yametusaidia kwa sababu kuni tunazozitumia, pata kuni kubwa mbili tu unaivisha. Ni tofauti tulivyokuwa tunachanja, tunatumia haya mafiga ya kawaida. Mtoto ataleta mzigo hapo, unaweza mkaupikia tu mara moja. Lakini sasa hivi unakuta nina kuni nyingi kwa sababu jiko linatumia
kuni kidogo.
Kwa kweli imenisaidia sana. Kitu kingine, ukipika kwa mfano, labda unataka kutoka au una shida kidogo, chakula chako kikiacha, unakuta bado ni cha moto. Hata usiku ukiamua kuacha kitu jikoni, asubuhi unakuta ni cha moto. Tofauti na yale majiko uko ukipikia, kwa mfano kupikia hizi kuni za nani za mikaribea, kwa ukiacha tu kidogo zimeshazima, lakini humu ukiwa umeweka moto unatunzika. Hata kuni zimeshaacha, lakini bado uvuguvugu wa nani wa mafiga unakaa pale pale, chakula unakikuta ni cha moto. Kwa kweli ni jiko linatusaidia sana, kama hivyo walivyotutengenezea mawili. Saa nyingine unaweza ukawa na haraka, unapika hapo unapika hapo, na chenyewe ni bora zaidi. Mimi hapa ninakoishi naishi na mjukuu wangu mmoja ambaye yuko form 1. Yaani huyo ni mtafutaji wa kuni. Alikuwa akitoka shule anaendea kuni, akitoka kuchanja kuni anaenda kwenye maji. Unakuta kila siku alikuwa anasumbuka kutafuta kuni. Lakini sasa hivi anaweza akatafuta mzigo mmoja wa kuni tukapikia hata siku tatu nne. Na hiyo siku anapumzika, na aidha siku nyingine anachota maji. Siku nyingine akitafuta anaweza kukaa akasoma, akajisomea na wenzake. Muda mwingine anapumzika, anaenda kucheza hata angalau hata mpira. Kwa hiyo imenisaidia sana. Imenisaidia sana na mtoto ameweza kupata nafasi ya kupumzika. Jiko lenyewe moshi hausambai humu ndani. Ukisha washa ukashika tu unatokea nje, unaona kwa nje, huku ndani ya usumbui.